Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Mlimani TV popote ulipo na unapotufuatilia, nikukaribisha na nikualika katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Kipengele hewani ni JAHARA ambacho kinakuwa na uchambuzi kuhusiana na mada mbalimbali. Jina langu ni Abu Huraira Majid, na kwa siku hii ya leo nipo na mgeni katika studio zetu za Mlimani TV, na si mwingine ni Mwalimu Elisha Emmanuel. Yeye huyu ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi, lakini vile vile masuala ya uhamasishaji rika hususan kwa vijana. Mwalimu Elisha, karibu sana katika studio zetu za Mlimani TV.
Asante sana.
Shukrani sana. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Mlimani TV, lakini vile vile YouTube tunapatikana kama Mlimani TV. Mada ya leo ambayo tunaijadili hapa ni umuhimu wa elimu kwa vijana katika kutimiza malengo. Ndio mada ambayo tunaijadili kwa siku hii ya leo, umuhimu wa elimu kwa vijana katika kutimiza malengo. Mwalimu Elisha, kama nilivyotanguliza awali kwamba mada ni umuhimu wa elimu kwa vijana katika kutimiza malengo. Pengine ni ipi zana ya elimu kwa vijana katika kutimiza malengo? Tunapozungumza hapo tunakuwa tunamaanisha nini?
Okay. Kwanza, elimu ni neno pana. Yeah, na kama elimu ni neno pana, hatuwezi kuishia tu elimu kama upande tu wa shule, upande wa vyuo. Lakini elimu ni jumla ya vile vitu vyote ambavyo mtu anajifunza ili kufikia eneo fulani. Yeah. Sasa na kwa dhana yetu ya elimu, labda nipende kusema kwamba elimu una umuhimu mkubwa sana kwa vijana hasa katika eneo la kutimiza malengo yao, kwa sababu elimu inahitajika sana kwa ajili ya ule mchakato wa kumpeleka mtu kufikia kwenye ndoto anayohitaji. Ndio maana leo tunaona kuna mtu akitaka kufika labda kuwa daktari, kuwa engineer, kuwa nani, kuna aina fulani ya elimu atahitaji. Mkulima kuna aina fulani ya elimu atahitaji. Kwa hiyo elimu ni kitu ambacho hakiepukiki kwa namna yoyote ile kwa kijana kufikia ndoto yake au maeneo anayohitaji kufikia.
Ni kweli umezungumza zaidi kwenye swala la elimu, pengine kwa vijana nafasi ni ipi hususan kwenye swala la elimu?
Nafasi ya elimu kwa vijana.
Naam.
Okay. Kwanza nafasi ya elimu kwa vijana, cha kwanza, elimu ni muhimu kwa ajili ya kushape au kutengeneza vipaji vya vijana walivyo navyo. Siku zote kipaji kinahitaji ujuzi na ujuzi wenyewe unapatikana kwenye elimu. Ndio maana leo hata mipira inasomwa. Ndio maana leo hata michezo inasomwa, watu wanakaa darasani. Sio tu kwamba tunaona vile wanavyocheza kwenye viwanja, lakini pia elimu, kila kitu kina msingi wa elimu. Kwa hiyo siku zote vijana tusidharau sana elimu, kwa sababu elimu ina umuhimu sana katika malengo yetu. Yeah.
Pengine kwenye swala la elimu hapo umezungumza kwamba lazima vijana wapatiwe ujuzi ambao utaendana na mazingira halisi. Sasa ni ujuzi upi ambao vijana wanaweza kupatiwa ili waweze kutimiza ndoto zao?
Okay. Cha kwanza kabla hujafika kwenye focus ya elimu, kwanza inabidi mtu ujue eneo lako ni lipi. Siku zote kujua eneo lako ni sawa na kujua njia unayoiendea. Kwa hiyo mtu atakapojua kwamba yeye anataka kufanya nini na anataka kwenda wapi, hiyo itaamua yeye achukue aina gani ya elimu au apply maarifa gani kwa ajili ya kufikia njia yake.
Kila kukicha tunazungumzia kwamba swala la elimu, lakini bado elimu inatolewa, lakini bado vijana wanakuwa hawajikwamui zaidi. Hata ukiangalia kwenye masuala ya kiuchumi, bado kuna masuala ya ajira wanakabiliwa na masuala hayo. Pengine huu ujuzi unaweza ukawa ni wa aina ipi ili sasa waweze kujikwamua kiuchumi zaidi?
Okay. Siku zote kupata elimu ni kitu cha kwanza, kuiweka elimu kwenye matendo ni kitu cha pili. Kwa hiyo ndio maana wazungu waliwahi kusema power is nothing without control, wakiwa wanamaanisha kwamba unaweza ukapata elimu, lakini elimu haitakuwa na maana kama haina applicability, kama mtu hawezi kuapply ile elimu aliyoipata kwenye eneo lake la field. Lakini tukiangalia pia wakati mwingine watu wengine wanakuwa na elimu tofauti na kile wanachokifanya.
Nikukumbushe tu kwamba kipindi hewani ni JAHARA ambacho kinakuwa na uchambuzi kuhusiana na mada mbalimbali. Mada ambayo tunajadili hapa ni umuhimu wa elimu kwa vijana katika kutimiza malengo yao. Nipo na Mwalimu Elisha Emmanuel. Hey, huyu ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi, lakini vile vile masuala ya uhamasishaji kwa vijana.
Tunaendelea na mada. Maendeleo ya sayansi na teknolojia kwa hivi sasa imeshika hatamu sana. Ukiangalia dunia sasa hivi, ulimwengu umebadilika sana. Sasa hivi ni masuala ya sayansi. Pengine tukiangalia hapo, elimu inaweza kuwa ni chanzo cha vijana kufikia maendeleo, hususan ukizingatia kwenye masuala ya sayansi na teknolojia hapo.
Yeah. Mimi naweza nikasema kwamba sayansi na teknolojia inachangia kwenye elimu kwa vijana. Kwa sababu leo hata mtu ambaye hajaenda shule ana uwezo wa kupata elimu yoyote ile anayoitaka kwenye mitandao. Kwa sababu sasa hivi kuna mitandao, mitandao yote iko wazi. Chochote kile unachokihitaji kipo kwenye mitandao. Lakini changamoto inakuja ni namna gani tunavyotumia mitandao, ndio inavyoathiri ulimwengu wetu wa elimu na kujifunza.
Kwa sasa hivi kuna wimbi la mitandao ya kijamii mfano kama hizi Instagram, Facebook, lakini vile vile Twitter. Umekuwa na maudhui tofauti tofauti, au wana maudhui haya au wana haya. Pengine elimu inapaswa itolewe kwa kijana ili afahamu kwamba haya maudhui haya yanaweza ikawa ni sio mazuri kwangu na haya yanaweza ikawa ni mazuri kwangu.
Okay, ndio maana nilisema kuanzia mwanzo, siku zote kitu chochote, kila kitu ni kizuri na kila kitu sio kizuri, kutokana na nini? Kutokana na wewe unataka nini. Yaani ukishajua nini unataka, utakuwa selective, utakuwa unajua kuchagua kwamba naweza nikaangalia mitandao ya namna hii na mitandao yote ni sawa, lakini pengine kwangu kwa sababu nimeshachagua njia yangu ni hii, mitandao hii isiwe sawa kwangu kutokana na nini nilichokichagua. Yeah.
Kwa sasa hivi ni changamoto gani ambazo zinawakabili sana vijana hususan kwenye utolewaji wa elimu, wanashindwa labda kupata elimu? Ni changamoto zipi ambazo zimekuwa ni kikwazo zaidi vijana kwenye kupatiwa elimu ili waweze kufikia ndoto zao?
Okay. Changamoto ambazo zinakuta vijana wengi hasa, cha kwanza ni kushindwa kujijua wao ni kina nani. Kwa sababu mifumo pia ya elimu tuliyoikuta, elimu zetu zimetutengenezea kwamba tusome, tumalize, tuajiriwe. Lakini elimu zetu zimeshindwa kutueleza kwamba wakati ninaposoma mimi ni nani. Kwa sababu ukiangalia elimu zingine, wakati mwingine tunasoma, lakini hata ukiangalia vile vipaji, vile vitu ambavyo watu wanavyo ndani mwao, havipewi kipaumbele sana. Ukiangalia mwanafunzi anaanza kusoma kuanzia elimu ya chini, masomo mengi, akija O-level, masomo karibia 10, akija advance, unakuta watu wengine wanapoteza channel hapo katikati. Lakini huyu mtu kungekuwa na ile mifumo kwamba huyu mtu aangaliwe anapenda nini au yani yuko passionate na kitu gani, alafu akaendelezwa kutokea kwenye kile kitu ambacho anaonekana yuko bora kwenye hicho. Hiyo inasaidia sana kwamba kila mtu asisome kila kitu, kwa sababu huwezi kufanikiwa kwenye kila kitu, lazima uwe specific. Yaani ukiangalia hata leo watu tunaowaona duniani wamefanikiwa kimaisha, kila mtu ana eneo lake. Ukiangalia kuna, ndio maana hata viongozi ukiangalia, kuna kiongozi fulani anasifika kwenye eneo hili, kuna mwingine anasifika kwenye eneo hili. Mfano ukiangalia kuna kina Elon Musk, wao wamefanikiwa kwenye masuala ya airspace. Kina Bill Gates wao wamefanikiwa kwenye masuala ya Microsoft, kina wengine wote. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa awe na eneo lake. Kwa hiyo cha kwanza ni wa vijana kushindwa kujua eneo lao. Lakini kitu cha pili, elimu tuliyopewa inatutengeneza kuwa chini ya control zaidi ya kututengeneza kuweza kujisimamia. Ndio maana tukiangalia leo mashuleni, elimu yetu ilivyotutengenezea ni kwamba nisipokuwa na nguvu fulani ya kusukumwa siwezi kufanya mambo. Kwa hiyo mtu akishamaliza masomo unakuta anakuwa loose, hana kitu cha kufanya, kwa sababu elimu imeshamtengenezea kwamba yeye bila kusimamiwa hawezi kitu kufanya.
Kwa hivi sasa swala ambalo limekuwa ni kubwa zaidi ni umezungumzia kwamba kuna maswala ya ambayo yanakabili vijana kama mifumo. Lakini kuna swala lingine ambalo ni kukosekana kwa mitaji, wengine wamekuwa wakilia, lakini vile vile wanasema kwamba uhaba wa fedha umekuwa ni changamoto kubwa ambayo inakuwa inawakabili. Pengine kuna namna yoyote ambayo ukiwa na kipato unaweza ukafikia ndoto zako kulingana na elimu?
Okay. Kikubwa siku zote ukosefu wa pesa kwa upande wangu hausababishwi kwa sababu mtu amekosa pesa.
Naam.
Kuna mzungu mmoja anaitwa Warren Buffett aliwahi kusema, "You don't need money to make money." Huhitaji pesa kutengeneza pesa. Alikuwa anamaanisha nini? Wakati mwingine unajua, kila wakati sisi tunaona kwamba ili uanzishe biashara fulani unahitaji tu pesa. Lakini niamini mimi kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya hata bila pesa. Wakati mwingi hata ukimuuliza kijana ambaye anakuambia shida yake ni mtaji, ukimuuliza sawa, yaani tafuta tu hata kijana muulize, hivi sasa hivi nikikupa milioni 1 utafanya nini?
Naam.
Wengi wanakuta hawana jibu lililonyooka, kwa sababu wengi wanategemea kwanza pesa ianze ndipo afanye mambo mengine, lakini sio kweli.
Mm. Mm.
Wakati mwingine inahitaji uwe na wazo lianze ndio mambo mengine yaendelee.
Mm.
Kwa hiyo pia tumeshindwa yani kuwa na future. Yani ukiangalia watu wengi unaweza ukamuuliza kijana saizi yuko chuo, lakini ukamuuliza unatamani kuja kuwa nani baadaye, wengi hawajui. Na hichi kitu ukitaka kuamini sio kwamba ni story. Most of yani vijana wengi hawajui wapi wanaenda. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwenye eneo la kiuchumi sasa, ukiachana na masuala ya mtaji, wengi hawana hata elimu ya nini anachotaka kukifanya.
Mm. Mm.
Kwa sababu unakuta hata mwingine sawa, unamwambia okay, mtaji huu hapa. Siku zote ukiwa na akili ya kimaskini, hata ukipewa pesa hutaweza kuzifanyia kitu.
Mm.
Kwa hiyo most of the times unakuta ni kwamba vijana hawana sasa elimu juu ya nini wanachotaka kukifanya. Kama unataka kufanya biashara, inatakiwa uwe na elimu juu ya biashara. Kama unataka kufanya uwekezaji, inatakiwa uwe na elimu juu ya uwekezaji. Na hautaweza kufanya vyote, lazima utakuwa na eneo fulani ambalo unaona mimi nitataka kufanya hivi. Kwa kama ushajua hilo eneo, unaanza kudevelop yourself kwenye hilo eneo.
Mm. Tumezungumza changamoto, sasa tuangazie ni hatua zipi ambazo zinaweza kuchukuliwa ili sasa vijana waweze kujikwamua na kufikia ndoto zao. Tukiangalia kwamba kuna mifumo bado haijakaa sawa, lakini vile vile masuala ya kipato bado pia ni changamoto, na ujuzi wenyewe bado pia ni changamoto. Sasa ni mambo gani serikali, wadau wa maendeleo, lakini vile vile jamii kwa ujumla, wazazi, mambo gani wanatakiwa yafanye ili sasa tuone ni namna gani vijana wanaweza kufikia ndoto zao?
Okay. Kitu cha kwanza, niseme labda vijana wapewe fursa, lakini pia ukiachana na fursa, hawa vijana wawekezewe kwenye upande wa vipaji.
Mm.
Kuna asilimia kubwa ya vijana ambao hawajasoma.
Mm.
Kuna asilimia kubwa ya vijana ambao wamesoma hawana kazi. Lakini ukiangalia hawa vijana wana vitu fulani ambavyo wanavifanya ambavyo huwa hawatumii nguvu, hajakisomea kile kitu. Yaani hajaenda shule kukisoma, lakini kile kitu ana uwezo nacho sana. Vijana wengi ukikuta sasa hivi ambao wako nje ya system za elimu hawana msaada tena. Lakini serikali ingeweza kuwachukua watu ambao wanaona wana vipaji vya mpira kuwachukua, ambao wanaona wana vipaji vya sanaa kuwachukua, ambao wanaona wana vipaji, kwa sababu ukiangalia kuna kijana mimi niliwahi kusikia aliwahi kutengeneza ndege, lakini hajawahi kuendelezwa. Nahisi ni chuo cha NIT. Aliwahi tu kutengeneza, wakarusha kidogo ikaruka, lakini ukiangalia zinaishiaga tu kwenye zile bonanza na kupigiwa makofi na kupewa tuzo, lakini wale vijana hawaendelezwi.
Mm.
Lakini wale watu wangechukuliwa wawekwe chini, kama kuna scholarship serikali ikawasomeshe na vitu kama hivyo. Hawa watu wana namna ambayo wanaweza wakalifaa taifa, lakini pia wakajikwamua wenyewe kutoka kwenye umaskini. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, elimu kubwa ambayo mimi naona itolewe hasa kuanzia elimu za chini, shule za msingi mpaka sekondari, hao wanafunzi waanze kufundishwa namna gani ya kujua vipaji vyao, na pawepo hata masomo yale ya kutegea kukuza vile vipaji, ili kwamba huyu mtu akifika kwenye level ya utu uzima au kijana wa miaka 18 kuendelea, awe ana njia mbili za kutoka kwenye maisha: profession aliyoisomea na kipaji ambacho anacho.
Yeah.
Hii inamsaidia mtu kwamba tusiingie wote, kwa sababu ukiangalia huku juu kwenye level za elimu ya juu, wengi sasa tunajikuta wote tuko kwenye eneo la kusubiri ajira. Lakini kama kungekuwa na vipaji pia vimewekezewa huku chini, tungefika at least kungekuwa na barabara mbili, kwamba wengine wanaweza wakaenda kwenye sanaa zao na vipaji vyao, wengine wakaenda kama ni kuajiriwa na namna kama hiyo, na watu wengine wakaendelea kujiajiri. Lakini cha tatu, elimu ya kujitegemea ingefundishwa kwenye mashule, ili kwamba mtu asianze kutengeneza mazingira kwamba kuanzia sasa hivi nasoma sana ili nije nifanyie shirika fulani la serikali linalolipa sana.
Mm.
Ila mtu akae chini aanze kusema mimi nitayakwamuaje maisha yangu, mimi ndo nitengeneze fursa za kuajiri watu, na kwa namna hii hata serikali yenyewe itajipunguzia ule mzigo wa watu ambao hawana ajira kwenye nchi.
Mm. Ukiangalia kwa sasa hivi serikali wameanza kubadilisha mitaala ya elimu, lakini vile vile kuna namna yoyote ile ambayo wameanza kutoa hata mikopo kwa vijana ili waweze kujikwamua kiuchumi. Pengine ukizingatia kwenye swala la mitaala, inaweza ikawa ni njia rahisi ambayo inaweza vijana wakafikia malengo yao, lakini pia ukizingatia kwa maendeleo endelevu, hali inaweza ikawaje?
Unajua, ukielimisha kizazi cha chini ambacho ndo kinakuwa, kuna umuhimu, yani kuna urahisi mkubwa sana wa kubadilisha hata maisha yao ya baadaye kuliko.
Mm. Mm.
Ndio maana Waswahili wakasema samaki mkunje angali mbichi.
Mm.
Ni rahisi sana kuwatengeneza hawa wanaokuja kuliko hawa ambao tayari sasa mambo mengine yameharibika au vipi.
Mm.
Lakini hiyo namna ya kusapoti kutoa mikopo ni nzuri.
Lakini pia sasa watu wapewe hiyo elimu kwamba huo mkopo unaompa anautumiaje, kwa sababu ukiangalia pia usipowaelekeza unaongeza vilio vya hawa watu ambao kesho kutwa watashindwa kurejesha hiyo mikopo, watafilisiwa na vitu vingine.
Naam, tukiachana na suala la elimu, ni mambo gani ambayo vijana wanaweza wakazingatia zaidi ili uweze sasa kujikwamua kiuchumi? Tukiachana na suala la elimu, elimu weka kando, ni suala lipi au mambo gani ambayo vijana wanaweza wakayafanya au wakayachukua ili sasa waweze kufikia ndoto zao?
Okay. Kitu ambacho mimi nakiona, vijana wajifunze kutengeneza watu, wawe na watu.
Watu.
Kuna mzungu aliwahi kusema your network is your net worth, kwamba unaojizungushia au watu waliokuzunguka ndio wanaotegemea thamani yako.
Mm.
Nilimuelewa sana huyo mtu kwa sababu gani?
Mm.
Ukiangalia hata kwenye maisha yetu, kadri ya idadi ya watu ambao uko nao kwenye maisha, kuna namna fulani ya mambo ambayo yanakuwa marahisi au yanakuwa magumu kwako.
Mm.
Kuna yale mambo nahisi hata wewe unaweza ukawa shahidi. Kuna wakati ulikuwa unahitaji msaada fulani, ukampigia rafiki yako simu, akakuconnect na mtu fulani.
Ni kweli. Mm.
Ndio ile watu tunaita connection. Hichi kitu kinasaidia sana kwa sababu gani? Kadri kuna maeneo hata ukiwa na pesa, kuna maeneo mengine unaweza ukashindwa kuvuka hata kama una pesa. Lakini kuna maeneo unapokuwa na watu, ukumbuka watu ndo wana vitu. Kwa kuna vitu vingine unaweza kuwa unavihitaji, pengine vikawa vina gharama kubwa sana, lakini kutokana na kwamba una watu, hao watu wana hivyo vitu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kupita kwenye maeneo fulani. Na kwa nini tutengeneze watu? Kuna maeneo mengine, mimi naweza nikawa na urafiki na wewe. Wewe ukawa kuna maeneo huko una uwezo mkubwa zaidi yangu, na mimi kuna maeneo nina uwezo mkubwa zaidi yako. Tukawa tunasaidiana na kufaana kwenye haya maeneo.
Inaweza ikawa ni hatua nzuri zaidi vijana kufikia malengo yao.
Yeah.
Pengine ushirikiano na taasisi zingine za kiserikali, lakini vile vile kwa mashirika ambayo sio ya kiserikali pamoja na taasisi za kimataifa pia ni njia mojawapo ambayo inaweza kusababisha vijana wakajikwamua kiuchumi.
Sana. Kutokana na kwamba kuna program za vijana zinazoingiliana kimataifa.
Mm. Mm.
Mfano kuna program zile za vijana za Umoja wa Mataifa, zile za UN, lakini pia kuna zile program za uhusishwaji wa vijana kwenye yale masuala ya kujitolea. Hivi vyote vinamtengenezea huyu kijana pia kutengeneza watu, lakini pia huyu kijana kuwa na exposure, kuwa na uwezo wa kujua mambo mengine ambayo pengine asingeyajua kama hizi taasisi zisingekuwa pamoja. Kwa hiyo pia mimi naona kuna umuhimu wa serikali pia kufanya kazi na mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pia na kufanya na mashirika yaliyo nje au yale ambayo ni ya nje lakini yapo ndani ya nchi. Hii inatutengenezea wigo ambao unawaboresha vijana wa Tanzania wakizidi kujifunza vitu ambavyo pengine vijana wenzao wa nje wanayafanya na kuboresha maisha yao.
Na mtazamaji, nikukumbushe tu kipindi hewani ni JAHARA ambacho kinakuwa na uchambuzi kuhusiana na mada mbalimbali. Mada ambayo tunayo kwa siku hii ya leo ni umuhimu wa elimu kwa vijana katika kutimiza malengo, na nipo na mgeni hapa, naye si mwingine ni Mwalimu Elisha. Pengine tukimalizia kipindi chetu cha JAHARA, ni mambo gani au ni ushauri upi ambao unawapa vijana hususan ambao kwa mavyuoni, lakini vile vile wengine ambao wanasoma kwa hivi sasa, ni ushauri gani ambao wanatakiwa kuchukua zaidi ili waweze sasa kufikia malengo yao au waweze kupanga mipango yao kwenye kufikia malengo?
Okay. Kitu cha msingi ambacho labda ni washauri vijana wenzangu ni kwamba tusiwe wavivu.
Mm. Sio wavivu.
Maisha yetu kuanzia tulivyoweza kujijua sisi ni kina nani, na kuanzia pale ambapo uliweza kujua kuandika mwenyewe, kufanya kazi mwenyewe, hapo inakuonyesha dalili ya kwamba maisha ni ya kwako sasa. Kwa hiyo kila kijana anahitajika kujua yeye ni nani, anataka kufika wapi, lakini afanyaje ili kufikia yale matamanio ambayo anayo. Kwa sababu ukiangalia kwa sasa tunasapotiwa aidha na wazazi kwenye masomo, lakini zitafika nyakati ambazo sisi sasa ndio tutakuwa tunategemewa. Kwa hiyo inabidi vile vipindi tuanze kujiandaa navyo mapema. Lakini pia mimi ni shauri vijana wenzangu tufanye uwekezaji.
Mm.
Tukisema uwekezaji hatuingilii tu eneo la pesa.
Mm.
Kila kitu kinachofanyika kwenye maisha ni kuwekeza. Kama una pesa, una muda. Kwa sababu siku zote kwenye maisha kuna vitu vitatu.
Mm.
Kuna muda, kuna nguvu na kuna pesa.
Mm.
Ukiwa kijana, unakuwa una nguvu, unakuwa una muda, unakuwa wakati mwingine huna pesa. Ukishakuwa mtu mzima, unakuwa una muda, unakuwa una pesa, unakuwa una nguvu ila huna muda. Ukiwa mzee, unakuwa una pesa ila unakuwa huna nguvu na huna Unakuwa na muda, unakuwa una pesa lakini huna nguvu. Kwa hiyo hata kama tumekosa pesa kwa sasa, labda huko vizuri kiuchumi, lakini unaweza ukawekeza kwenye muda. Huu ni wakati ambao kwa sababu tuna nguvu, una uwezo wa kufanya mambo mengi, una uwezo wa kujifunza vitu vingi, una uwezo wa kujaribu mambo mengi na ukajifunza na kukua, kwa sababu zitafika nyakati ambazo ule wigo wa kufanya mambo mengi hautakuwepo, ule muda wa kujaribu vitu vingi hautakuwepo. Kwa hiyo huu ndo wakati sahihi wa kujifunza sana, huu ndo wakati sahihi wa kutengeneza watu, huu ndo wakati sahihi wa kujifunza mambo mengi, huu ndo wakati sahihi wa kuwekeza kwenye kufanya mambo yanayofaa, na si wakati wa kupoteza malengo yetu au future zetu kwa kufanya mambo yasiyofaa.
Na mtazamaji, na huo ndio ujumbe ambao Mwalimu Elisha Emmanuel ameutoa kwamba vijana wafanye kazi. Na hapa ndio tunafikia tamati ya kipindi chetu cha JAHARA. Mada ambayo tulikuwa nayo ni umuhimu wa elimu kwa vijana katika kutimiza malengo yao. Jina langu ni Abu Huraira Majid.